Tume Huru ya Uchaguzi imemwondoa mgombea urais ACTWazalendo Luhaga Mpina katika kinyang'anyiro cha urais kufuatia mapingamizi aliyowekewa. Mwanzoni mwa mchakato wa uchaguzi, jina la Mpina lilipokelewa na INEC. Tume ikishirikiana na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa ilisema chama chake ACTWazalendo hakikufuata utaratibu za ndani ipasavyo katika kumpitisha mgombea urais. Hatua hii ilimnyima nafasi ya kuwasilisha fomu za uteuzi. Mpina hakukubali kushindwa. Alikwenda Mahakama Kuu kupinga uamuzi huo, akidai kwamba hakukuwa na kosa binafsi bali aliathirika kwa sababu za kiutendaji za chama. Mahakama ilikubaliana naye, ikatengua zuio na kumruhusu kuwasilisha fomu zake. Uamuzi huo ulionekana kama ushindi wa kisheria na ishara kwamba haki za kisiasa bado zinaweza kutetewa kupitia vyombo vya sheria. Baada ya hukumu hiyo, upepo wa kisiasa ulimgeukia Mpina. INEC ilipokea rasmi fomu za mgombea urais pamoja na mgombea mwenza Fatma Fereji. Wafuasi wa ACTWazalendo walilipokea tukio hilo kwa matumaini makubwa, wakiamini kuwa walipata chaguo mbadala lenye uzito katika kinyang'anyiro cha urais. Katika hotuba yake ya kwanza ya uteuzi, Mpina alisisitiza kwamba siku 45 za kampeni zingemtosha kuibuka mshindi. Kauli hiyo ilichochea mjadala wa kitaifa na kuashiria kwamba safari ya kisiasa ilikuwa imeanza upya kwa nguvu mpya. Lakini furaha hiyo haikudumu kwa muda mrefu. Wakili mkuu wa serikali AG Hamza Said Johari aliwasilisha pingamizi jipya akidai kwamba uteuzi wa Mpina bado ulikuwa na mapungufu kisheria. Hoja hizo zilijadiliwa ndani ya INEC na kuzua mvutano mpya kuhusu uhalali wa mgombea huyo. Wakati huo huo, wachambuzi wa siasa walitafsiri pingamizi hili kwa mitazamo tofauti. Wapo walioliona kama hatua ya kulinda uhalali wa mchakato wa uchaguzi na wapo waliodhani ni mbinu ya kisiasa kupunguza nguvu ya upinzani. Leo Septemba 15, 2025, INEC imetoa uamuzi wa mwisho. Imekubali rasmi pingamizi la AG na kumwondoa Luhaga Mpina katika orodha ya wagombea urais wa uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba 29. Kwa hatua hii, safari ya kisiasa ya Mpina katika uchaguzi wa mwaka huu imefikia tamati. Wafuasi wake wameelezwa kukatishwa tamaa, huku wadau wa kimataifa na wachambuzi wakifuatilia kwa ukaribu namna matukio haya yanavyoathiri taswira ya uchaguzi Tanzania. Safari ya Luhaga Mpina ni simulizi ya hatua tatu: hatua ya kuzuiwa na kupambana mahakamani, kushinda na kupata fursa ya muda, kisha kuondolewa tena na mamlaka za uchaguzi. Ni hadithi inayobeba ujumbe mpana kuhusu mvutano wa kisheria, siasa na demokrasia. Kwa sasa hatima yake ni wazi, jina lake halitokuwepo kwenye karatasi za kura za urais. Mimi naitwa Erastus Andrew na hii ni Open Online TV.